Kwa hiyo Mungu ni mkuu kuliko Yesu. Na ndio maana Yesu amesema hivi mkitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, anasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa swali yenyewe kwa hapa ni nani aliyompa Yesu mamlaka? Ikiwa Yesu ni ndiye Mungu yule yule wa pekee, yeye ndio Baba na yeye ndio tena Mwana. Sasa nani alimpa Yesu mamlaka? Kuna yule ambaye aliyompa Yesu mamlaka, naye ni Mungu. Mungu ndiye alimpa Yesu mamlaka. Ndio maana anasema Yesu kitabu cha Yohana, anasema hivi kitabu cha Yohana sura 14 na mstari wa 22. Hapa mwenye anazungumza hapa ni Yesu. Ukitaka kujua kama ni Yesu ndiye anazungumza hapa, unakuja hapa kwa sura moja, yaani Yohana 17 mstari wa kwanza. Inasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu. Sasa ukishakuja mstari wa 22, Yesu sasa anaendelea kusema maneno hayo, anasema hivi, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Au tuanzie 21. Nasema hivi, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. 22 nasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Sawa eh? Kwa hiyo Yesu anaambia baba yake, iko namwambia baba yake, iko namwambia baba yake ya kwamba utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Yesu ndio kunaambia baba yake, umenipa utukufu. Sasa utukufu hiyo ulionipa nimewapa hao watu, ili nao wawe na umoja kama vile na sisi tuko na umoja. Kwa hiyo Yesu yeye na baba yake wana umoja, wana umoja. Na kile ambacho Yesu anasikia kwa baba yake ndicho anachokisema. Maana amesema ya kwamba sifanyi neno lolote. Amesema hivi, sifanyi neno lolote kwa shauri yangu, bali kile ambacho ninasikia ndicho ninakisema. Kile ambacho anasikia kwa baba yake. Na amesema ya kwamba Yesu anasema hivi mkitabu cha Yohana 8 na mstari wa 38, anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlivyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo Yesu anasema kile niliona huko kwa Baba ndicho kile mimi ninanena. Unaona? Kwa hiyo kuna Yesu na kuna Mungu, ni wawili walio na umoja. Watu wanasoma maandiko vibaya. Mfano, mtu anasoma kitabu cha Yohana sura 10 na mstari wa 30 inayosema mimi na Baba tu moja, kisha wanaleta maelezo hapo ya kwao. Oh, Yesu amesema yeye na Baba ni umoja. Haijasema ni umoja, imesema tu umoja, umoja, umoja. Yesu na baba yake wana umoja. Sasa ukishataka kuelewa hiyo vesi, tafuta nyingine vesi ambayo itakuelewesha, maana kuna mahali utasoma Yesu na baba yake, kuna mahali utasoma Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyomtuma. Kisha ukishafika hapo unasoma tu umoja, kisha unawakilia kwa hiyo vesi, utapotea. Unaona, mtu anayesoma Biblia kwa kutaka kujua anatafutaka jinsi yote aelewe, si kusoma vesi moja. Vesi moja haiwezi ikakufundisha kitu. Hapo inasema mimi na Baba tu moja, tu moja.
Ukija ku sura 17 na mstari wa 22 kitabu cha Yohana, unafika unaelewa kwamba ile mimi na Baba tu mmoja, ina maana wana umoja, si mtu mmoja, si mmoja, wana umoja. Inasema hivi nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Unasikia eh? Kwa hiyo Mungu ana umoja na mwana wake, na sisi wanatupea utukufu wao ili na sisi tuwe na umoja. Sasa mimi na Mkristo mwenzangu tukikuwa na umoja, sasa ninakuwa mtu mmoja, si tunakuwa watu wawili ambao tuna umoja. Kwa hiyo Biblia imemtofautisha Yesu na Mungu. Kuna Yesu Kristo na kuna Mungu. Kuna Yesu Kristo na kuna Mungu. Kuna Yesu Kristo na kuna Mungu Baba. Wakorinto anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura 8 mstari wa 6 inasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye yule. Kwa hiyo Biblia kwa habari ya Yesu na Mungu inasema hivi: tuko na Mungu mmoja na tuko na Bwana mmoja, ni wawili ambao wana umoja. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja, ndiyo Yesu amesema Mungu wa pekee na wa kweli. Unaona, na tuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Hiyo ndiyo Biblia. Maelezo tofauti na hayo ni maelezo ambayo hayaendani na Biblia. Maana Yesu Biblia imeshakamaliza kuongelea kuhusu habari ya Yesu na Mungu na iko wazi, na iko wazi ndugu zangu. Basi Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awabariki na amani na neema ziwe pamoja nanyi na ziongezeke tena. Amen.